Well, mambo yako yanaendaje? Hope unaendelea poa kabisa na mimi niko good. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine na kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yetu. Habari ni nyingi sana, lakini kubwa lililonileta hapa bana ni kuhusiana na vile najua hata wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na maswali sana kwamba inakuwaje, mbona Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond kurudi kule Kenya amekuwa na ukaribu fulani hivi na ushikaji fulani hivi ama na urafiki fulani hivi na Jamal Gaddafi ambaye vile vile ni presenter wa kule kule nchini Kenya, unajua. Sasa unaona kabisa kwamba kuna mapicha picha mengi ambayo Jamal anakuwa karibu sana na Tanasha. Sasa hii imekuwa imezua gumzo sana kwa mashabiki wa Tanasha na kuuliza kwamba imekuwaje, na maana Tanasha ndo umemove on hapo, ina maana ndo umeenda kuponea hapo au ndo umepata faraja hapo. Lakini mbona Jamal ni mtu ambaye ana ndoa yake, ameshaoa na ana familia yake na ana watoto kwa namna moja ama nyingine. Inakuwaje sasa haya mambo? Najua ni vitu ambavyo huwa unaviwaza sana na kufikiria na mara nyingi sana Jamal hata kwenye akaunti yake huwa anapata mashtaka kama hayo. Unajua bana wa Bongo sisi aisee, ndio maana hata nchi nyingine huko anatupigia saluti kwamba kwa habari ya umbea tu au kudodosa dodosa maisha ya watu tuko vizuri sana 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 sana. Sasa Jamal maskini ya Mungu ameingizwa kwenye huu mtihani ama kwenye huu mtego wa kuhisiwa kwamba huenda kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kati yake na Tanasha, kwa sababu huu karibu umekuwa ni ukaribu haswa. Unakumbuka vile mara ya kwanza kabisa tulianza kumuona kwamba kipindi kile cha Ramadhani kuanza hivi tuliona Tanasha amealikwa nyumbani kwa Jamal na picha nyingi, yani posti aliziposti yeye mwenyewe Tanasha, lakini hata kwenye akaunti ya Jamal kwamba vile yani amemwalika Tanasha kufuturu pamoja naye na akaandika kabisa kwamba pale ni Bi Aisha, kwamba ndio pale watu wakapata kugundua kumbe Tanasha ilikuwa serious slim, kumbe kweli kabisa alibadili dini kipindi alipokuwa walivyoenda kule Kigoma kwa ajili ya Diamond na vitu vingine kama hivyo. Kondo hivyo kuanzia pale Bi Aisha, Bi Aisha, Bi Aisha, Bi Aisha. Lakini kitu kingine ambacho kiligundulika that day ni kuhusiana na mavazi yake, kwamba watu wanasema Jamali, kama wewe ni rafiki yako, kama umemwalika kwenye iftari, basi muelekeze vizuri dini ya Kiislamu inavyotakiwa kuwa, hasa kwa wanawake wa Kiislamu, kwa namna ya kujisitiri kwa vitu kama hivyo, basi itakuwa poa kabisa. Comment nyingi sana zilikuwa hivyo na ndivyo ilivyoendelea. Mara ya kwanza kabisa tulimuona pale, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tukapata kuona kwamba ni watu ambao wako karibu sana, wako na urafiki sana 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 na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Jamal. Bana, na hata juzi kati hapa kwenye hii issue ya Tanasha Donna Community Service, unaona kabisa kwamba wako wote kwenye hizi charity na vitu vingine kama hivyo. Sasa Jamali amefunguka kwenye mahojiano yake fulani hivi, amefunguka na kusema kwamba urafiki ambao yuko naye yeye pamoja na Tanasha ni urafiki wa kawaida tu, na hata hivyo urafiki wao ulianza kipindi kile ama hata kipindi cha nyuma kidogo, hata kabla ya Tanasha kufahamiana na Diamond au kuwa kwenye mahusiano na Diamond. Baada ya kuona sasa Tanasha yuko kule na Diamond Platnumz, akaona ngoja ni mute hapa isije ikawa vile yani Diamond akanifikiria mimi ubaya, japokuwa ni ushikaji tu tulikuwa nao kati yangu mimi na Tanasha, lakini akili zetu wanaume au mtu anapoingia kwenye mahusiano unajua kabisa kwa kama hauna cha ziada cha kuzungumza na mwanamke wa mtu, bora hata unyamaze. Kwa hiyo na mimi Jamal akaamua kumute, ndio maana hatukuwa tukimuona sana sana na Tanasha. Lakini baada ya Tanasha sasa kuachana na Diamond na kurudi nchini Kenya, wakauendeleza urafiki wao katika kushauriana baadhi ya mambo, katika kufanya kazi pamoja, na amesema urafiki wao umelenga zaidi kwa habari ya kazi na hasa kwenye haya mambo ya community service, katika charity. Hivyo kama unavyoona ni watu ambao sasa hivi wamebase kwenye kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi, yatima, lakini wale abandoned, wale ambao waamini waliotelekezwa, wanaoishi kwenye mazingira magumu. Unaona kabisa kwamba ndio kitu ambacho wamekiandaa, na Jamal ametuambia kwamba kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Kwa hiyo lengo la kuwa karibu na Tanasha wala si kimahusiano. Anamheshimu Tanasha kama dada yake na hata hasa katika hii dini ya Kiislamu, kwa kuwa yeye ni nguli hapo, yani kwa upande huo wa dini yuko vizuri. Kwa hiyo hata kwenye baadhi ya ushauri unamuona sasa hivi Tanasha kabisa, hata kwa baadhi ya kwenye habari ya mavazi yuko vizuri, anajisitiri vizuri hata kwenye baadhi ya picha ukimwona sasa hivi. Kwa hiyo yote ni kazi ya Jamal, kwamba aliona zile comment watu wanamwambia Jamal bana, Jamali, hebu mwambie kama huyo kweli kabisa ameslim na anaipenda dini ya Kiislamu, mwelekeze basi jinsi Uislamu ulivyo, awe mwanamke wa aina gani hasa katika kipindi hiki. Ndio kazi kubwa ambayo anaifanya Jamal, lakini kuhakikisha kwamba hajutii kule alikotoka. Unajua bana, mwanamke ambaye Ameumizwa, mara nyingi sana akili yake naye inakuwa imeganda, lakini ukipata mtu akukuboost boost kwa namna moja ama nyingine kidogo akili yako inachangamka. Lakini Jamal kitu alichosema ni kwamba amesema kwamba anamuona kwamba Tanasha bado yuko strong, yani bado yuko na ile, yani ule munkali munkali, yani kwamba bado ana nia ya kufanya kazi bado hivyo, no matter vitu gani ambavyo vilitokea, hakukata tamaa wala hakurudi nyuma. Ni haijalishi kwamba ni kitu gani ambacho alikumbana nacho katika maisha yake, sasa kwa habari ya mahusiano na vitu ambavyo anavipitia, bado yuko strong na akili yake bado inawaza kufanya kazi, na ndio maana unaona kila siku anasaini hizi endorsement mbalimbali kwamba anakuwa na brand hii, mara leo yuko kwenye brand hii, na sasa hivi kuna issue fulani ambayo ameungana nao na watu wa China kwa ajili ya kuuza hizi barakoa. Kwa hiyo hiko kitu ndo ambacho yuko nacho kwa sasa, lakini tumeona juzi kati amesaini mkataba mwingine, lakini inasemekana kwamba hizi pesa ambazo zinapatikana huku kwa ajili ya kwa upande wa barakoa ndo hizo hizo ambazo zinawasaidia kuendeleza hiyo community yao ambayo wameianzisha, yani hii foundation yao ambayo wameianzisha ya kusaidia watoto wasiojiweza, kwamba pesa zote zinazopatikana kule wanazipeleka huko kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa Jamari bana ni mtu ambaye ameoa, lakini watu wana wasiwasi kwa sababu mtu wa Kiislamu anaruhusiwa kwao, ni suna kabisa kuongeza wake, hata kuoa wake wanne. Sasa sielewi kama Jamari anaweza kubadilisha mawazo yake na kuwa kimahusiano zaidi, japokuwa amesema anamheshimu sana na anamchukulia kama ndugu yake na dada yake wa karibu katika kushauriana, kufanya kazi pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuambie kwamba tusifikirie vingine tofauti zaidi ya hilo tu ambalo yuko nale, kwamba ni kazi ndio inayowaweka pamoja wala sio vinginevyo. Kwa sisi tukae tu hivyo kwa majibu ya Jamal, na hivyo ndivyo alivyosema. Though Tanasha mwenyewe alisema yeye kwa habari ya kuingia kwenye mahusiano tena kwa kipindi hiki, hapana, nasubiri mpaka mtoto wake achangamke changamke, hataki kabisa kuchanganya baadhi ya mambo, kwa sababu hata saikolojia ya mtoto vile vile ita hivyo. Yani unajua watoto ni wadogo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavielewa kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo inabidi tu hivyo yani. Kwa hiyo amesema kabisa, Tanasha alishawahi kusema kwenye mahojiano yake fulani kwamba yeye kwa habari ya mahusiano sasa hivi ni baada hata miaka 3 kwa ama mingapi ndo ataingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo hatutarajii kumuona Tanasha ameingia kwenye mahusiano kwa kipindi hiki. Though ndo hivyo, hakuna urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanaume wanasemaga wenyewe. Kwa mara nyingi sana urafiki kama huu wanakataa kataa, lakini mwisho wa siku nakuja kujua kwamba kumbe ni kweli. Though hatuamini kitu kama hiki kuja kutokea kati ya Jamal pamoja na Tanasha. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Nakupa uhuru ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.